Ili kuwa kwanza kupata habari zinazo trend on News TV, unabofya alama ya subscribe, then itakuja kengele, utaibofya na utakuwa wa kwanza kupata habari zote zinazo trend on News TV. Asante.
Eh bwana, habari zote kali ambazo pia zimekula trend ama TBS kubwa kabisa kuweza kutrend katika tasnia nzima hii hapa hivi habari, sehemu pekee ya kuweza kuzipata ni sehemu moja tu, nako ni News TV, kwa sababu tunakupa kile ambacho kilicho bora zaidi, au sio? Lakini pia katika tasnia nzima hii hapa hivi ya entertainment, ukiwa na sisi pia sio mbaya sana, kwa ajili tu ya kupata kile ambacho kinatokea, lakini pia kwa wakati mwafaka. Mimi nikasema kwamba kuna aina mbili za mashabiki. Kuna shabiki wa kawaida, alafu kuna shabiki nguli, yule kabisa yuko tayari kwa ajili ya kufanya jambo lolote kwa ajili ya ushabiki wa kwake. Yuko mtu bana anaweza hata kamweka mke wake rehani kwa ajili ya kushabikia kitu fulani, na mwisho wa siku huo ndio ule ushabiki ambao watu wengi tunasemaga ni ushabiki ambao uko original kabisa, kwa sababu tu unafanya kile kitu ambacho wewe unahisi ya kwamba unakiamini, unakipenda, na kuonyesha love zaidi ni kuweza kufanya chochote kwa ajili yake. Lakini vile vile pia tumezoea kuona wasanii wengi sana kama wana perform katika stage, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaokuwa na mvuto sana kwa ajili tu ya kuweza kuona kwamba imekuwaje hii. Moja kati ya wasanii ambao kikweli wana mashabiki ambao wanawapenda sana ni wengi sana, kama vile kina Harmonize na wasanii kibao, lakini pia Diamond ana mashabiki zake ambao wanamkubali sana. Just imagine kuna kipindi ambacho Diamond anakwenda kufanya show hata za nje, lakini the way jinsi ana perform nyimbo fulani kama ile nyimbo ya binadamu, nyimbo fulani za kihisia, unakuta mpaka mashabiki wanajikuta wanalia kwa ajili tu ya ile love ambayo wanaoipata kwa Diamond Platnumz anapokuwa katika ile stage na kuweza kumiliki pia ile stage. Lakini all in all, mimi nikasema tu kwamba ni kitu fulani kizuri sana kuweza kuona kitu kama hicho hapo hivi, na vile vile ameweza kuwajenga watu wengi sana waweze kufuata nyuma yake na kuweza kuona ya kwamba huyu ni msanii ambaye kiukweli kapitia mengi magumu na mwisho siku hatetereki, kila siku anazidi kutengeneza hatua moja kwenda mbele kwa ajili tu ya kuweza kufanikisha mipango yake, si ndivyo? Lakini pia tukaweza kuona ya kwamba licha ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na fan base kubwa sana nyuma yake, lakini kumbe kuna baadhi bana ya watu ambao wanaomfanya pia Diamond aweze kuwa pale. Anaweza kufunga kusema kwamba nyuma yake kuna crew kubwa sana. Ukimwona Diamond sehemu usifikirie ni yeye peke yake. Nyuma yake kuna watu kama wakina Harmonize, wakina Lava Lava, wote wanampush Diamond pia vile vile kuweza kufika pale ambapo alipo, wakina Mendes, wakina Babu Tale, watu kibao. So kama jinsi ambavyo wanavyofanya kazi kama team ndo wanaweza pia kutrend kama hivyo, au sio? Lakini moja kubwa ni kwamba Diamond Platnumz kuna love ambayo niliiona hivi nikasema ya kwamba inakuwaje hii? Mbona kama kwa upande wa pili hivi na watatu hivi kama inakuwa ina misplace, kwa sababu alikuwa anapiga show alafu akatokea shabiki alipotokea mwenye love zake za kutosha, akaona ya kwamba kwa Diamond Platnumz lazima nifanye kitu ili na mimi vile vile niweze kuonyesha kwamba kweli namkubali sana Diamond. Akaruka katika stage, na kama unavyojua Diamond anapenda kufanyaga show zake za stage akiwa kifua wazi. Akamrukia Diamond na akaanza kumnyonya maziwa. Ah, noma sana. So mwisho wa siku ndo kama ikawa hivyo bana. Na kwa love zilizopo Diamond kama alikausha tu akamwacha hivi, na mwisho wa siku akaona kwamba huyu ni shabiki wangu, kwamba kumzingua hivi itakuwa sopoa. Akaamua tu kufurahi naye pale, kumwacha mwanamke kafanya yeye alichokifanya, na mwisho wa siku akaanza kushushwa pale fresh, mambo mengine pia akaweza kuendelea. Unaonyesha kwamba ushabiki kama huu hapa hivi una nguvu gani pia katika mziki bana, au sio? Kasi na mengi sana hivi, just drop your comment hapo chini, alafu pia wewe niambie tu lolote. Mimi naitwa African Ruben Ken the Conscious, pia the king of social media, ndo mtu pekee ambaye pia unaikuwa na mimi this time around. Kama tuna mengi sana hivi, sema sio kwamba ama ni nyingi sana kwako, lakini for now inabidi ni sign out. I'm sign out your bye.
Bwana, habari zote kali ambazo pia zimekula trend ama TBS kubwa kabisa kuweza kutrend katika tasnia nzima hii hapa hivi habari, sehemu pekee ya kuweza kuzipata ni sehemu moja tu, nako ni News TV, kwa sababu tunakupa kile ambacho kilicho bora zaidi, au sio? Lakini pia katika tasnia nzima hii hapa hivi ya entertainment, ukiwa na sisi pia sio mbaya sana, kwa ajili tu ya kupata kile ambacho kinatokea, lakini pia kwa wakati mwafaka. Mimi nikasema kwamba kuna aina mbili za mashabiki, kuna shabiki wa kawaida alafu kuna shabiki nguli, yule kabisa yuko tayari kwa ajili ya kufanya jambo lolote kwa ajili ya ushabiki wa kwake. Yuko mtu bana anaweza sasa kamweka mke wake rehani kwa ajili ya kushabikia kitu fulani, na mwisho wa siku huo ndio ule ushabiki ambao watu wengi tunasemaga ni ushabiki ambao uko original kabisa, kwa sababu tu unafanya kile kitu ambacho wewe unahisi ya kwamba unakiamini, unakipenda, na kuonyesha love zaidi ni kuweza kufanya chochote kwa ajili yake. Lakini vile vile pia tumezoea kuona wasanii wengi sana kama wana perform katika stage, kuna baadhi ya mashabiki ambao wanaokuwa na mvuto sana kwa ajili tu ya kuweza kuona kwamba imekuwaje hii. Moja kati ya wasanii ambao kikweli wana mashabiki ambao wanawapenda sana ni wengi sana, kama vile kina Harmonize na wasanii kibao, lakini pia Diamond ana mashabiki zake ambao wanamkubali sana. Just imagine kuna kipindi